Kweli tumepokea kwa mshtuko kwa sababu ni mwanadamu, lakini pia ni mwanadamu ambaye kiongozi kwenye dini. Kwa hiyo mnapoondokewa na mwanadamu yoyote yule, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba wote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pamoja na hayo, machungu kwenye nafsi yanakuwa hayajaondoka. Lakini kwa sababu ya subra ambayo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kila wakati, kwa hiyo tunapaswa kuwa na subra. Na sisi kwa kweli tumekuja kuungana na Waislamu wengine kumsindikiza mwenzetu huyu kiongozi mwenzetu, ingawa yeye alikuwa kwenye dini, sisi tuko kwenye serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba alichokifanya ni kikubwa sana, kimegusa nyoyo za watu, na ndio maana watu tumewaona kwa wingi kuanzia mjini hadi hapa kwao Muyuni. Leo hii bado watu wangetamani kwamba mapenzi yao yangepata nafasi, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu yamechukua nafasi zaidi, na kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakuna wa kuyahoji. Na ndio maana katika mapenzi hayo ya Mwenyezi Mungu kwa kawaida tunasema alitakalo Mola huwa, na linapokuwa hakuna mwanadamu anaweza kulitia mkono. Kwa hiyo tumepokea kifo hichi kwa huzuni kubwa sana, na ndugu na jamaa naamini nao wamehuzunika, Waislamu wote kwa ujumla wamehuzunika, mashehe mbalimbali wamehuzunika, viongozi na sisi wa serikali ambao tupo hapa na wale ambao hawapo, wote kwa niaba yao tuliokuja hapa pia tumehuzunika. Tupo hapa na Mheshimiwa Waziri wa Vijana Balozi Ali Karume, tuko na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, tume ya maadili ya viongozi wa umma, tuko na mkuu wa wilaya, tuko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini. Wote hao wamekuja kwa sababu ya kuja kuungana na Waislamu wengine, kuja kuhuzunika kwa pamoja na kumsindikiza mwenzetu.